Hello Tanzania, hello Dar es Salaam, Afrika Mashariki na Kati, popote pale ulipo mwanamichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo ni siku kubwa tena kwa wanasoka kwa ardhi ya Tanzania. Tunashuhudia mchezo mkubwa, mchezo wa hatua ya robo fainali ya kombe la Azam Sports Federation, mchezo ambao unamkutanisha mnyama Simba Sports Club dhidi ya Ihefu kutoka Mbeya. Ni mchezo wa kutafuta tiketi ya kwenda hatua ya nusu fainali ambapo tayari Azam FC anamsubiri mshindi kati ya Simba na Ihefu. Mchezo huu unapigwa saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki hapa kwenye dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, ndipo ambapo mchezo huo unapigwa. Mpenja TV tumefika hapa, lengo ni kuhabarisha na kupa matukio yote yanayojiri kabla na baada ya mchezo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, niko na Oliven Trend. Nguvu kubwa tunapewa na Silent Ocean. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania, pasina kuwasahau K4S Security. Pia tuko na Zahoro matelefoni, wataalamu wa kuuza simu. Wasaa kuzungumza na wadau wa michezo ambao wamejitokeza mapema nje ya uwanja kufahamu maandalizi yao, namna ambavyo wanachukulia mchezo huo na utakwenda kuisha vipi. Tuzungumze, tuna mengi ya kufahamu. Mwana michezo, tena tuzungumze na baadhi ya wadau wa michezo ambao wamejitokeza hapa nje. Kuna kundi kubwa liko nyuma yangu, nataka nikaliparanganyue, nasema hivyo. Niko na director wangu ameniambia tufanye hivyo, twende tukazungumze na baadhi ya maofisa. Karibu, njoo, njoo, njoo tuzungumze nao. Sasa hizi jamani. Kwema. Mimi nimepita katikati yenu nimewasumbua wote hapa si ni wana michezo. Lengo ni kupata maoni kuelekea mchezo wa leo Simba dhidi ya Ihefu. Nafikiri tuko tayari. Mbona kimya tena ghafla nimekuja kutuliza? Tuko tayari. Sawa, nianzie wapi? Pande huu, pande huu. Nianze wapi? Basi sogea hapa katikati tuzungumze. Sogea hapa. Mbona kwa muoga? Sogea hapa. Uonekane vizuri pale. Kwa hapa hapa hivi. Hapo uonekane vizuri. Kwema?
Kwema, safi.
Nzima. Leo Simba anacheza hapa dhidi ya Ihefu, ni hatua robo fainali kombe la Azam Sports Federation. Unamuona mnyama akitinga nusu fainali, alafu pia sijajua chama lako ni lipi.
Mimi mwana Simba kindakidaki.
Nusu fainali mnaiona leo?
Tunaiona ndio.
Nyepesi.
Nyepesi yani kirahisi.
Maana huyu umemtoa huko, anaonekana huyu ndo alikuwa mbishani kuliko wote hapa.
Ndo huyo huyo.
Hoja anazo hana?
Ana.
Hana. Sawa, Ihefu leo wanaweza kuwapa Simba mchezo mgumu, tunafahamu ubora wao hata kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Wewe unaliona hilo?
Amna, sioni kabisa.
Itakuwa rahisi.
Rahisi kabisa.
Nyepesi.
Yaani fainali wanachungulia vizuri.
Okay. Simba finali anachukulia vizuri.
Vizuri kabisa bila wasiwasi.
Simba sio Yanga.
Sogea hapa, sogea tuzungumze, sogea.
Simba sio Yanga. Ile ni Simba kama Simba. Yaani kwamba leo sisi tunawagonga tatu, tunachukua ushindi, tunaingia nusu fainali kama kawaida kama ndangu.
Ihefu hao.
EF tunawachapa tu leo yani kama kawaida. Yeah, yani haina upinzani wala haina ubishi, haina nini yani. Yaani kwamba Simba sio kama Yanga. Yani Simba inaheshimika kama Simba.
Kama Simba. Shekhe, hao Yanga pia bado mchezo wa robo finali hawajacheza.
Hatukatai watacheza, lakini Simba usifananishe na Yanga. Ile imebaki kama Simba. EF sisi tunawagonga kama kawaida yani. Yani tunagonga tatu kama kawaida, tunachukua ushindi kama kawaida.
Nitajie nyota ambayo wewe unaona leo anakwenda kumaliza mchezo, nikimaanisha kwamba ataingia kambani.
Chama, Boko, yani wacheza Baleke, yani wote, yani kwamba chama lile kosi lote limekamilika habari yangu.
Boko aanze leo.
Yeah.
Ni ngumu sana kusikia wana Simba wakitaja nyota ambao wanaweza kufunga kwenye mechi husika pasina kumtaja Clatous Chama.
Huyo ni wajibu awepo. Huyo ndio kiungo, ya, kiungo mkuu.
Nimependa hiyo, njoo. Basi mimi nimfuata, namfuata.
Yule ndo kiungo mkuu kwenye Simba. Hamna mwingine.
Kiungo mkuu.
Yaani yule ndo anapika, anapakua na kuwalisha watu.
Kaka wa viungo.
Yaani yule ndo kaka wa viungo Tanzania nzima, hamna wa kufananisha. Hamna cha Yanga wala nani. Yaani Chama ndo Chama.
Sikia sasa.
Chama ndo Chama, hamna kumfananisha Yanga. Kwanza uongo, amwambie, muulize mwenyewe huyu, amfananishe na nani Chama?
Unamfananisha na nani?
Fananisha na nani?
Chama. Wapo wengi sana. Kwa sababu gani?
Tajie jina.
Taja mchezaji gani?
Kuna Aziz Ki.
Aziz Ki kiungo. Aziz Ki si mtu wa kupiga mashuti juu. Mtu anaenda kwenye box ndani ya 18, anachambua mabeki wanne, anarudi, anawapa wenzake, anafunga kiurahisi tu. Twende twende. Hapo nipe nikupe, nipe nikupe, nipe nikupe la upate mpaka goli.
Unasikia?
Wewe una nini?
Huyo
Wewe mwambie
Chama anaonekana akikutana timu vibondi.
vibonde.
Ndo anakuja kukutana, ndo anakuja kuonekana yani. Na ndo hawa wanamuona. Lakini akiwa anacheza na timu kubwa, hawa hawamuoni Chama au waseme Aseme kama Chama anaonekana.
Timu kubwa kama ipi? Muulize timu kubwa kama ipi?
Kuna Raja Casablanca, kuna Azam ametoka kumfunga juzi juzi tu hapa kwenye ligi kuu. Kuna zipo tu nyingi.
Baba, Simba imecheza na timu bora Afrika. Raja Casablanca ni timu bora Afrika. Kombe la klabu bingwa ndio timu ya kwanza iliyosajili wachezaji kwa gharama.
Nani hao?
Kwa msimu huu Raja Casablanca. Kwa msimu huu timu inaongozwa kwa usajili Raja Casablanca. Mchezaji mmoja amemsajili kwa bilioni 13. Haya, mmoja bilioni 13 mchezaji mmoja.
Mmoja.
Sasa wewe utafananisha na Yanga unaenda kucheza na timu mchezaji mmoja anasajiliwa kwa milioni 800, milioni 300.
Azam kuna mtu analipa
Azamu si mdogo wetu. Wewe angalia Azamu tumechukua wachezaji wangapi? Wewe umeenda kuchukua timu gani wachezaji? Sisi Azamu ndo tawi. Au wewe hujui?
Mtaeleza.
Azamu tawi letu, wewe hujui?
Uhakika.
Bosi wa Azamu ndo huyo huyo wa Simba.
Ndio huyo uhakika.
Balesa ndo Simba.
Za ndani hizo.
Sio za ndani hizo, zipo wazi kwa hujui.
Ziko wazi.
Yanga kuja kucheza uwanja huu yani wamejipendekeza tu. Wakacheze huko wapi? Kigamboni. Kwenye maji huko wakacheze, sio hapa.
Sawa, msimu huu ni kwa kiasi gani kama wana Simba mnalitaka kombe la Azam Sports Federation?
Sio kombe la Azamu tu, hata ligi kuu.
Ligi kuu pia inawezekana.
Tunalitaka. Tunalitaka. Ligi kuu tunalitaka.
pia.
Shujaa sana.
Yaani vibaya. Kwanza unasahau mwanangu, walitupita pointi ngapi? 15. Tulikuwa na pointi nyuma 15 na tukachukua kombe. Ikawa leo pointi 8. Pointi 8 mbona ndogo tu?
Nyepesi.
Kwa mechi 6, pointi 8 mbona ndogo tu?
Sasa hizo mechi sita inabidi na nyie pia mpige dua la moyo kule wapoteze.
Sisi tunampiga na wao. Kwanza wafikiri walipigwa na EF watashindwa kupigwa tena saa hizi? EF inaburuza mkia raundi ya kwanza ndugu yangu.
Wao ndio mnacheza nao leo nyie.
Wanaburuza na tumewapa wachezaji. Mpaka sasa hizi unapoona walipofikia tumewapa wachezaji. Wachezaji wawili. Uongo kweli jamani?
Nani kweli?
Haya, wewe tuambie wewe umempa nani mchezaji akawafikisha sehemu mbali kama sisi tulivyowapa EF?
Hana jibu hapo.
Hana jipya huyo, hana jipya.
Mnamuonea
Ngoja jibu lipo wengi.
Una jipya.
Jibu lipo.
Una jipya.
wako wengi.
Wapo wengi sana. Sikia, hebu wengi vipi?
Wengi vipi?
Wanakuzidia, yani wako wengi sio?
Yaani sikia, wapo wengi sana. Yaani ni hivi. Huyu anajipa, yani anajifariji. Kwa sababu ligi kuu wala hawezi akachukua, anajifariji tu huyu. Kwa sababu wewe angalia, tulianza kumzidi na pointi ngapi? Tulianza kumzidi na pointi 4.
Sawa.
Zikapanda moja moja. Sasa yani yeye anafikiria kwamba atakuja zile nana zishushe mpaka awe yeye wa kwanza.
Sawa.
Hiyo inawezekana vipi?
Alafu kingine mnyie mnasahau mnanunua mechi au mmesahau?
Tuache kuzungumzia michezo ya ligi kuu.
Wanawaonga wachezaji wetu.
Ngoja, sawa sawa. Sawa.
Wanawaonga wachezaji.
Tuache kuzungumzia michezo ya ligi kuu. Nataka kufahamu kutoka kwenu. Mnaona mchezo wa leo ukienda kuisha kwa idadi ya goli ngapi?
Kuanzia 3 4, swala kawaida tu kwa EF.
Nyepesi sana.
Nyepesi tu. Yaani hiyo 3 kuendelea.
Sawa. Mimi nakupa nafasi nipangie kikosi. Wote hapa mshirikiano wana Simba. Kikosi.
Mpe kikosi, mimi nitakupangia cha mbele.
Kaka njoo hapa, njoo, njoo. Hapo hapo unaonekana. Kikosi.
Kikosi cha kwanza, mchezaji wa kwanza anataka Aish Manula.
Namba 1.
Namba 2 nahitaji Kapombe, haipingwi.
Haipingwi.
Namba 3 nahitaji Shabalala.
Haipingwi.
Namba 4 nahitaji nanilia Onyango awepo. Namba 5 amalizie nanilia Inonga.
Nonga Baka.
Namba 6 nahitaji Kanuti pamoja na Mzamiru. Namba 8 anahitaji awepo nanilia nani huyu bwana mdogo nani huyu hamna huyu
Huko niachie mimi.
Sawa basi malizia. Malizia mkubwa.
Huyu kaishia namba 6.
namba 6.
Namba 8 Mzamiru Yassin. Namba 7 anacheza Sako. Namba 9 unamweka hapa nani Fili au Baleke. Namba 10 Fili. Namba 11 unamtia Chama huku. Tumemaliza.
Ihefu atoke hapo. Booster hiyo kaka.
Atoke hapo. Hiyo booster funga, funga mwaka. Yaani tunaenda kung'oa mpunga kwao kule. Wao wanachukua mpunga mbichi mbichi wanaingiza kwenye mashine. Sasa sisi tutachukua maziwa ya mpunga tunaingiza kwenye mashine. Unatoka moja moja.
Maneno ya mkosaji.
Mkifanikiwa kushinda leo mnakwenda hatua ya nusu finali ambayo Azam FC anamsubiri mshindi kati ya Simba na Ihefu.
Sisi tunapiga tu.
Sisi tunapiga.
Sisi tunapiga zamu. Tunapiga zamu kweupe tu. Tunapiga kawaida yetu. Sisi hatushindi kwenye kombe hili saizi.
Sawa. Msimu uliopita mjatwaa.
Sawa, msimu uliopita sio msimu huu.
Msimu huu nafasi ya kuendelea ni hii dhidi ya Ihefu.
Msimu huu tunautaka. Tunalitaka.
Mchezo unatamani ufike hatua ya penalti. Nafikiri wengi hapa mtaniambia hivyo.
Penati hatutaki.
Hapana.
Penati hatufiki sisi dakika 90.
Hapana, penalti hatufiki.
Dakika 90 tumemaliza kazi.
Hamtaki kusikia penalti.
Habari ya penati huko huko kwao huko. Wakalime mpunga kwanza.
Huyu hapa huyu mtani wetu, ila leo nakaa naye ndani humu.
Ana jezi alafu.
Nakaa naye jezi si hiki kina
Kidani. Hem, tupe picha pale hichi kidani.
Siku yake bado, siku yake bado.
kidani. Na hili hapa la Yanga hili. Humu kaweka, hebu sikiliza, huyu shabiki wa Yanga anakunywa energy.
Tuyaache hayo, tumalize kama mashabiki wa soka na wapenzi wa mpira, mtaniambia hapa ni kwa kiasi gani msimu huu mnatamani mafanikio hususan Simba ambaye mnacheza ubingwa inaonekana kama bado ni mbali hivi.
Sisi hata kama ubingwa mbali, ila mafanikio yetu yani tunamsupport Mo kwa 100%, afanye anachokitaka.
Mko naye.
Tupo naye nyuma kindaki ndaki, chochote anachokifanya sisi tupo nyuma yake. Kama unavyokuta mshale unakwenda upinde unakaa. Ndio sisi upinde.
Yaani mshale ukitoka upindo uko nyuma.
Mo mshale sisi upinde.
Mmesubiri.
Sisi tunasubiria majibu kwa yanatokaje.
Kafa.
Kafa hajakufa ndio sisi tupo.
Watu kafa.
Hatukati tamaa kwa sababu upinde ukatikegi kamba siku zote yani. Ndio tupo hivyo sisi.
Sawa. Hongereni sana na mimi niwatakie kila la heri kuelekea mchezo wa baadaye.
Tunashukuru.
Msiposhinda mimi nawatafuta ujue.
Sisi tupo 100% uwanjani, hatutoki mpaka mechi ya Azamu ya wadogo zetu.
Mnaangalia zote.
Zote tiketi 5,000.
Sogea hapo tuambie.
Tunawafuturu.
Nani?
Ihefu tunawafuturu leo.
Mwanamichezo hapa ni nje ya dimba la Azam Complex Chamazi, ambapo majira saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki kunapigwa mchezo wa kombe la Azam Sports Federation, mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu ambao unapigwa hapa ndani. Hawa ni mashabiki wa Simba, umewasikia maoni yao wakiwemo pia na watani zao wa Yanga kwenye namna ambavyo wanachagiza kuelekea mchezo wa leo, matumaini na maoni yao pia umesikia kwa wingi. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego Ulvin Trend nyuma ya kamera. Mwana michezo, baki na sisi mpaka mchezo utakapofika tamati.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.